Kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Biblia inasema kwamba tunaweza kuwa na nguvu, kwamba tunaweza kuwa na karama, kwamba tunaweza kuwa na matunda, kwamba tunaweza kutenda mambo makubwa, kwamba tunaweza kuishi maisha yetu kwa ushindi, kwamba tunaweza kuwa na mshauri, msaidizi, muombezi, mtia nguvu, mkaa chonjo. Sasa kuna mtu yote anaweza kutaka kuwa na kidogo tu cha kujikimu nacho. Nataka nijazwe, nijazwe na nijazwe wakati wote, nikifurika na kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Unajua neno upako linamaanisha nini? Sijui ikiwa mnafahamu vizuri neno upako, lakini Biblia ilisema Yesu ndiye mpakwa mafuta, aliyepakwa mafuta. Na katika Yohana wa kwanza inasema kwamba tuna upako, kwamba sote tumepakwa na kwamba upako huo unakaa ndani yetu. Upako ni nguvu inayotuwezesha, inatusaidia kufanya vitu, na tunahitaji kuchukulia huo upako kama kitu chenye thamani kubwa sana na cha muhimu sana. Lakini ukisoma neno kupakwa, basi maana yake halisi haswa ni kusugua au kupaka kila mahali. Kwa hiyo kama tungewapaka kwa manukato, ningeyachukua na kukupaka kila mahali hadi unukie manukato kabisa. Yaani tungeweza kupata harufu yako hata ukiwa bado uko mbali, ungekuwa wanukia marashi. Lakini shukuru Mungu, hatukupakwa tu kwa manukato, tumepakwa kwa Roho Mtakatifu. Tumesuguliwa kila mahali kwa Roho Mtakatifu. Amen. Nafurahi sana kwamba nafanya hivi usiku wa leo, kwa sababu baadhi yenu mnasema ndio, na wengine wenu mko. Na kusema kweli, ni wale ambao wako namna hii, nyinyi ndio sababu ya mimi kufanya hivi. Amen. Kwa sababu si wale tu walio hapa, lakini wale mamilioni ya watu wanaotazama kwenye televisheni ambao hata hawana uelewa wowote wa kile ninachozungumzia. Moja ya sababu zinazotufanya tusiweze kuupata uwepo na nguvu zaidi katika maisha yetu si kwamba hatuna uwepo na nguvu hizo au haziko kwa ajili yetu, lakini ni kwa sababu hatujui jinsi ya kuzipata, hatujui jinsi ya kuzipokea katika maisha yetu, hatujui jinsi ya kuzilinda, hatujui jinsi ya kuzithamini, na kwa hiyo wakati wote tunafanya mambo ambayo Biblia inaita kumhuzunisha na kumzuia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kile ninachotaka kuwafundisha wikendi hii ni jinsi ya kuthamini karama hii mliopewa na Mungu, kwa sababu ikiwa umezaliwa mara ya pili una Roho Mtakatifu. Lakini swali langu kwenu ni hili: Roho Mtakatifu anakudhibiti kiasi gani? Je, una nguvu kidogo tu za kutumia au umejazwa Roho Mtakatifu? Unahitaji kwanza kumuomba Mungu, nijaze kwa Roho Mtakatifu, nijaze, nijaze, nijaze. Sitaki tu kujazwa kidogo, nijaze kabisa. Lakini ikiwa mtamwomba Mungu awajaze, basi sharti muandalie nafasi ya yeye kukaa. Tafadhali usijaribu kuwa na Yesu kwa kiasi kidogo tu ili ujipenyeze mbinguni kwa mlango wa nyuma wa mbinguni. Yafungue maisha yako waziwazi na useme, Mungu, niko hapa. Sijui hii inamaanisha nini, sijui hata najiingiza katika nini, lakini nakwambia sasa hivi, nataka uchukue kila kilicho changu ndani yangu na ufanye kile utakacho na maisha yangu. Hebu niwaambie hivi, hungetaka kufanya hivyo, hungependa kusema hivyo ikiwa umaanishi, kwa sababu unaposema hivyo huwezi kuyakana. Kupokea nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako si kuhusu kutoka vibimbi au kuhisi au unajua nini, lo salala. Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Si kushuhudia tu. Mungu wangu, nilikuwa kwenye kamati ya uinjilisti katika kanisa langu zamani nilipokuwa bado kimwili kama siku ilivyo ndefu, na nilikuwa najaribu kwenda nje na kubisha milango ya watu mara moja kwa wiki na kikundi kidogo cha marafiki zangu, naamini usiamini, nilisalia nyuma nikiwaacha wabishe milango kila wakati. Lakini angalau nilihisi nitapata alama chache za pongezi kwa kuwa katika kundi na kwenda huko nje, na niliweza kujigamba kwamba nilikuwa kwenye kamati ya uinjilisti.
Ndiyo, amen. Niko kwenye kamati ya uinjilisti. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa kama jinamizi nyumbani kwangu ikiwa milango ya nyumba imefungwa. Nikiwa nimekasirika wakati wote na kudhika na kupenda kuwatawala wengine na mwenye wivu na kijicho na uchungu na mlafi, na nilikuwa nimejaa hali ya kutosamehe. Kisha Jumapili niko kanisani. Wangapi miongoni mwenu wanajua haswa kile ninachozungumzia? Na mnajua nini? Kusema kweli, sikutaka kuwa hivyo, lakini sikujua nifanye nini juu ya hilo. Sikujua nifanye nini juu ya hilo. Sikuelewa kwamba nilihitaji nguvu hizo za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekuja juu yenu, mtapokea nguvu. Nguvu za kuwa mashahidi. Sikushuhudia, nilikuwa nashuhudia, lakini sikuwa na nguvu za kuwa shahidi katika maisha yangu ya kila siku. Sasa hivi sishuhudii sana, lakini mimi ni shahidi. Unasema, unamaanisha waambie watu juu ya Yesu? Bila shaka unatangazia watu habari za Yesu, lakini unajua nini? Nafikiri tunahitaji kuwaonyesha watu Yesu mara nyingi. Tunahitaji kuishi maisha na tunahitaji kujaa Yesu. Tunapaswa kuwa na tabia za Yesu, tunda la Roho. Tunahitaji kutirika katika karama za Roho, kujazwa na nguvu zisizo za kawaida ili kututia nguvu kuweza kuishi maisha yasiyokuwa ya kawaida. Hebu na tuangalie Matendo sura ya kwanza kifungu cha 8. Nataka muone hivi vifungu ni vizuri sana. Na wakati alipokuwa pamoja nao na kula nao, yeye akiwa Yesu aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa, mtawekwa ndani, mtatambulishwa kwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Amen. Alisema sasa angalieni, ngojeni. Ngojeni. Msijaribu kutoka nje na kuanza huduma zenu. Msijaribu kutoka huko nje na kujaribu kufanya chochote. Ngojeni ahadi ya Baba ambayo ilikuwa ahadi ya kumiminwa kwa Roho Mtakatifu ambako kulifanyika siku ya Pentekote. Tangu Roho Mtakatifu amiminwe siku ya Pentekote, amekuwa anapatikana kwa kila mmoja wetu. Yeyote atakayempokea yuko tayari kukujaza na kuyafanya maisha yako kuwa ya ajabu. Jamani, yani tunaweza kuamini usiku wa leo kwamba Yesu hakufa ili tuwe wanyonge na tulielie na kusema mimi ni fulani wa fulani tu, niko chini ya hili limenichosha. Yesu, sijui ikiwa nitaweza au la, nataka tu. Jamani, watu kadhaa wanaonekana wazee kuliko umri wao kwa sababu wanasema, unajua wana miaka 40 na wanaonekana kana kwamba wana miaka 90 kwa sababu wana wasiwasi kiasi cha kujiletea mauti. Endelea kujazwa na Roho Mtakatifu na utaonekana mchanga zaidi utakapokuwa miaka 80 kushinda ulivyoonekana ulipokuwa miaka 40. Hebu na tuangalie Matendo sura ya kwanza kifungu cha 8. Hebu angalieni hii, lakini mtapokea nguvu. Nilijua Mungu ana nguvu, lakini nilienda kanisani kwa miaka mingi na hakuna aliyeniambia ninaweza kuwa na nguvu. Kwa hivyo ikiwa hakuna mtu aliyewaambia, nataka kuwaambia katika ukumbi huu na nyinyi nyote mnaotazama televisheni duniani kote katika lugha 63 ambazo kipindi hiki kimetafsiriwa katika, iwe uko China au Urusi au India au Afrika, unaweza kuwa na nguvu. Mungu anataka uwe na nguvu uishi maisha yako ya kila siku, ili hata tunapozongwa na matatizo mengi tunaweza kutembea kifua mbele na kusema kwa ujasiri, naweza kufanya chochote ninachopaswa kufanya kupitia Kristo anitiaye nguvu.
Sikosi jibu, sikosi njia, kwa sababu Mungu anaishi ndani yangu katika ushirika wa karibu na ananionyesha kile cha kufanya. Ikiwa hatuzielewi nguvu za Mungu, si ajabu kuwa Mkristo kuna sinya, hakuna kitu unachoweza kufanya. Hebu niwaambie kitu, sitafuti kitu cha kufanya. Kumtumikia Mungu ndicho kitu kinachosisimua zaidi. Yaani, unaweza kuwa mpelelezi wa Mungu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Kila siku naomba hivi, Mungu nionyeshe kile ninachoweza kufanya leo ili niwe baraka kwa mtu mwingine. Nionyeshe vile ninavyoweza kukutumikia. Angalia, huna haja ya kukaa mahali na kusubiri shida zako zitatuliwe. Unaweza kumruhusu Mungu atiririke kupitia kwako na kumtia mtu moyo, kumfariji mtu na kumpenda mtu, kukutana na mahitaji ya mtu. Lakini mtapokea nguvu, uwezo, utendaji bora na ukuu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa hebu niwaambie, ikiwa u Mkristo, ikiwa umezaliwa mara ya pili, basi Roho Mtakatifu amekuja juu yenu. Lakini ikiwa hujui una nini, basi hutaweza kutumia chochote. Itakuwa ni kama vile bilionea kufa maskini hohehahe kwa sababu hakujua jinsi ya kwenda benki na kutoa hela kwa kutoa cheki. Kwa hiyo sharti uanze kwa kuamini kwamba nguvu hizi ziko kwa ajili yako na kwa kujifunza kushirikiana na kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kwa hiyo wikendi hii yote tutakuwa tunazungumzia jinsi hili lilivyo muhimu na jinsi ya kuongozwa na Roho na jinsi ya kumshukuru Roho Mtakatifu na jinsi ya kumwendea Mungu kwanza kabla hatujafanya chochote. Tunamwendea Mungu tupate nguvu, tunamwendea Mungu tupate faraja, tunamwendea Mungu atushauri, tunamwendea Mungu ili tupate ule msaada tunaohitaji, tunamwendea Mungu tupate ile hekima tunayohitaji wakati hatujui jinsi ya kutatua tatizo fulani. Katika mwezi uliopita hivi, nilikuwa na aina fulani ya vipindi vya udhaifu. Nilikuwa naweza kujihisi ni mdhaifu sana na kutetemeka na kuhisi natokwa na jasho na sikujua kabisa tatizo lilikuwa nini, na watu wa familia yangu walikuwa wanasema unahitaji kwenda kumwona daktari. Nikawaza, nikasema tu nataka niombe kwa ajili ya jambo hili kwanza. Na bila shaka alikuwa unajua yale yale niliyowaambia. Na mnajua nini? Nilitumia wakati fulani kuwa na Mungu asubuhi ya leo na akanionyesha nini haswa kilikuwa kinakosekana. Ilikuwa wazi na rahisi kabisa. Hakuna haja ya kupima mara kadhaa. Ukweli ni kwamba sikuwa nakula vizuri. Nimekaa kipindi kirefu bila kula na kisha ninapokula wakati mwingine basi nahisi njaa sana, kisha nakula kupita kiasi, halafu kinajaza mfumo wako mwilini kupita kiasi, na halafu ningehisi usingizi na kujisikia kutaka kujilaza chini mahali fulani na kuwa hivyo fua usiku uliosalia. Na ninawaambia haya ili kusema kwamba Mungu atakupa uelewa juu ya mambo fulani katika maisha yako ikiwa utamwendea kwanza. Sasa kama nilihitaji kwenda kwa daktari, basi Mungu angekuwa amesema nenda kamwone daktari na ningeenda kwa daktari. Amen. Nina tatizo kidogo kwenye mgongo wangu. Nina mguu ambao umekuwa ukinisumbua kwa miaka kadhaa sasa. Nikikaa nahisi umekufa ganzi kidogo, na kwa hiyo naona kutokana na tatizo hilo nafaa kwenda kwa daktari. Naona Mungu alinionyesha tatizo ni nini na naona ni rahisi kulitatua. Lakini moja ya sababu inayofanya tusifaulu ni kwa sababu tunakimbia na kujaribu chochote. Mmenisikia? Tunaandaa mpango na tunataka Mungu abariki mpango wetu. Sasa Mungu, huu ndio mpango wangu, ubariki mpango wangu. Hatuna haja ya kuandaa mpango kisha kumwomba Mungu afanye mpango huo ufaulu. Tunapaswa kuomba kwanza na tuone ikiwa Mungu ana mpango. Amen. Bwana we, nakwambia nilienda kupaka rangi nywele zangu asubuhi ya leo, nikamwomba yule msichana afanye hivyo kwa njia sahihi. Basi nikanyolewa nywele kiasi na sikutaka sehemu ya mbele ya nywele zangu iwe fupi sana kwenu. Unajua, yani nimeombea shughuli hii. Unajua? Najaribu kuwaelewesha kwamba hamumsumbui Mungu mnapomwomba juu ya aina zote za matatizo. Mwacheni awasaidie, anzeni kumuomba majibu ya yale mambo mnayohitaji. Hebu na tuangalie Warumi 7 kifungu cha 6.
Bali sasa tumefunguliwa katika Torati, sheria na masharti ambayo tunadhani lazima tufuate ndipo tumfikie Mungu. Bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya kuitii Torati ya andiko. Haleluya! Sasa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Unajua watu wanataka kujua leo na unajua unaweza fikiria kwamba nimerukwa na akili. Kufikia hapa nimezeeka, kwa hiyo sijali utasema nini. Kuna faida kubwa unajua katika kuwa kile ulimwengu wanachoita mzee wa kuheshimiwa. Mimi na Deva tuzeeki, tunarudi kuwa vijana tena. Na ninaona utakapofikia umri wa miaka 70 basi unaanza kurudi nyuma kiumri. Kwa hiyo mwaka ujao nitakuwa miaka 69. Oh, asanteni, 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 asanteni. Sasa nimesahau kile nilichotaka kusema. Mamangu we. Ngojeni kidogo, napitia kipindi cha uzee wa heshima. Hebu nione kama nitakikumbuka. Nashukuru hatuna haja ya kuishi chini ya sheria. Tunaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na unajua leo inaonekana kila mtu anataka kupewa njia au formula, mchakato, hiki na kile, mpango wenye sehemu 3, mpango wenye sehemu 7. Unajua hiki na kile na kitu kingine. Basi Joyce, ninawezaje kuanzisha huduma yangu? Unajua jibu langu ni gani? Afadhali umtumaini Mungu usianzishe huduma. Afadhali umtumaini Mungu usianzishe, kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho na hawezi kukamilisha kile ambacho hajakianzisha. Na isitoshe, hivyo ndivyo ninavyoona mimi. Pengine nimekosea, lakini sikujua kamwe nilichokuwa nikifanya. Na Roho Mtakatifu aliniongoza. Na ikiwa unapaswa kufanya kitu, basi hutahitaji mpango wenye sehemu 10, mpango wa pointi 10. Roho Mtakatifu atakuongoza na kukuelekeza katika kila hatua. Atakuonyesha kitu na uchukue hatua. Ikiwa umekosea kidogo, unapiga breki kidogo, kisha unatafuta mwelekeo mzuri, kisha unapiga hatua, inafaulu. Unapiga hatua nyingine, unafaulu. Na kisha kuanzia hapo ni kazi ya wewe na Mungu. Joyce, mchakato wako wa hili ni gani? Utaratibu wako wa kuandaa ujumbe ni gani? Na unajua, sitakuwa na shida nikiwaambia kwamba sina uhakika vile. Na unaweza kuona wakati mwingi hainisaidii kuandaa mahubiri kwa sababu nikiandaa siwezi hata kumaliza nusu yake wakati nahubiri. Lakini huwa naandaa, ninayo. Tayari. Unajua ukweli ni kwamba huwa nayatumia, lakini siyahubiri kufuatana na mpangilio kama nilivyoyaandika. Na yamkini leo usiku nahubiri sehemu ya ujumbe wa kesho, na nina ujumbe usiku wa leo ambao nitahubiri kesho. Na hivyo ndivyo inavyokuwa wakati unaongozwa na Roho Mtakatifu. Inatisha kiasi. Na unajua ndiposa watu wengi hawaongozwi na Roho Mtakatifu kwa sababu inatisha kiasi. Tunataka kuwa na kila kitu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ninajaribu sana kuhubiri. Nawaambia ninajaribu sana. Na kisha inabidi nichukue dakika moja nizungumzie karama za Roho Mtakatifu na tunda la Roho. Oh my, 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 my. Tunda la Roho Mtakatifu ndani yetu huzaa upendo, furaha, amani, saburi, utu wema, fadhili, unyenyekevu na kiasi. Usiwahi tena kusema sina kiasi kamwe. Huenda hutataka kutumia kile ulicho nacho, lakini ikiwa umezaliwa mara ya pili, una kiasi. Usiwahi tena kusema hiyo ni kazi nyingi, sitaweza, nitafikia pembeni. Hapana, unachopaswa kusema ni Mungu ananitia nguvu na kuniwezesha kufanya kile ninachopaswa kufanya katika maisha kupitia Kristo. Amen. Na kuna karama za Roho Mtakatifu, na nitaenda kuzifunua kwenu kwa sababu nikizizungumzia tu haitatosha vile. Kwa hivyo na tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 12 vifungu vya kwanza 7.
Sasa kwanza kabisa katika Korintho wa kwanza 12 kifungu cha kwanza inasema, basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho, kule kuvishwa kwa njia maalum nguvu zisizo za kawaida, sitaki mkose kufahamu. Tafsiri ya King James inasema sitaki muwe wajinga. Mnajua kanisa ulimwengu kote kwa kiasi kikubwa ni wajinga kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Kile tunachofanya tu ni kubishana juu ya hizo karama badala ya kuzifanyia kazi. Hata sikuwahi kusikia juu ya karama za Roho katika miaka 12 ya kwanza nikiwa kanisani. Sikusikia habari zake kamwe. Kifungu cha 7, lakini kila mmoja, kila mtu aseme hiyo ni pamoja na mimi. Kila mmoja hupewa ufunuo, ushahidi, uwepo wa kiroho wa Roho Mtakatifu kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho Mtakatifu apewa neno la hekima, nguvu za kunena ujumbe wa hekima. Wangapi miongoni mwa nyinyi wazazi wakati mwingine mnafikiria mnahitaji ujumbe wa hekima kwa ajili ya watoto wenu? Roho Mtakatifu atakupa hekima hiyo. Karama hizi za Roho maana yake si kupanda jukwani mahali fulani na kujionyesha. Karama za Roho ni kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Ni kwa ajili ya kila muumini, kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Na hata ingawa waumini mbalimbali wanaweza kupewa karama moja au nyingine na ikawa na nguvu zaidi katika maisha yao, mimi binafsi naamini kwamba hizi karama 9 za Roho zinapatikana wakati wote tunapozihitaji. Mungu atahakikisha zinatiririka maishani mwetu ikiwa tunataka afanye hivyo. Sasa mnaona vile watu wananyamaza ninapozungumzia karama za Roho? Ndiposa tunahitaji kuzizungumzia. Neno la hekima, mwingine amepewa neno la maarifa. Mnajua kwamba mkiwa na uhusiano wa karibu na Mungu na upoteze kitu, pengine hata hujui funguo zako za gari ziko wapi au hiki au kile au kitu kingine. Unajua, unaweza kutulia kwa dakika moja na ukasema, Mungu, tafadhali nionyeshe ziko wapi. Sasa sitawaambia kwamba hii itafanya kazi kwa 100% wakati wote, lakini imefanyika tena na tena na tena. Mambo ya ajabu sana yatatokea ukianza kumtegemea Mungu. Mwingine, imani inayotenda miujiza katika Roho. Hiyo ni karama ya imani. Sote tuna imani, lakini pia kuna karama ya imani ambayo tunapewa na hutuwezesha kutenda mambo ambayo hata hatuwezi kuamini tunayatenda. Sasa sikujua hivyo kwa miaka mingi kwa sababu sikuelewa, lakini mimi na Dave tumejenga na kusimamia huduma hii na utendaji wake leo hii kwa kupitia karama ya imani. Je, unajua hata kidogo tu gharama ya kifedha ambazo tunagharimika kila mwezi? Kwa mfano, kuhakikisha mko kwenye televisheni katika theluthi tatu za ulimwengu. Yaani, hainisumbui kamwe. Nina imani kwamba Mungu atakutana na mahitaji ya huduma hii ikiwa hiyo ndio kazi anayotaka nifanye. Sasa hilo halikutokea kwa usiku mmoja tu, ilibidi nikue katika kuenenda kwangu na Mungu, lakini Mungu atakuwezesha. Na kisha sharti uwe mwangalifu wakati una karama ya imani kwa ajili ya kitu fulani, kwa sababu wakati mwingine huelewi kwa nini kila mtu afanye hivyo. Kwa sababu kwako inaonekana rahisi sana kwa unafanya hivyo. Lakini kila mtu hawezi kutenda vile tunavyotenda. Kila mtu anaweza tu kutenda kile alichopewa karama kufanya. Amen. Na ninajua wengi, kuna wengine miongoni mwenu wanaofanya vitu ambavyo siwezi kuvifanya. Singekuwa na imani ya kufanya hivyo. Hakuna vile naweza kufanya hivyo. Lakini Mungu anapotutaka tutende jambo fulani, nisikilizeni, ikiwa Mungu anakutaka ufanye kitu fulani, Mungu atakupa imani ya kufanya kitu hicho. Mpo?
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.